Nitaongea kwa ufupi sana kwa sababu haya yaliyoandikwa kwenye mpango ambao tumeletewa na Mheshimiwa Mpango ni masuala ambayo yamekuwa yakijirudia. Kwa hivyo tusipoteze muda kuendelea kurudia mambo ambayo tumekuwa tukiyarudia mara kwa mara. Lakini kuna swali moja la msingi sana Mheshimiwa Mpango, naomba utakapokuja kuhitimisha unisaidie kulijibu. Ni kuhusu umakini wa uandaaji wa mpango. Huu mpango unalenga kutekeleza Dira ya Taifa 2025. Nilichokuwa nakitegemea ni mpango huu kuonesha una lengo la kutekeleza Dira ya Taifa ya 2025 kwa asilimia ngapi, ili ije kuwa rahisi kuhoji. Mheshimiwa Mpango, wewe unajua mpango unapokuja kuleta huu bungeni ni lazima uwe smart, kwa maana lazima uwe specific, measurable, uwe realistic, uwe attained, uwe frame timed. Mheshimiwa Spika, mfano mzuri ni Kenya. Kenya wanapokuja kuandaa mpango wanakuwa very serious. Unakuta wanaandika kwamba mpango huu umelenga inapofikia wakati fulani ajira mpya zitazaliwa kwa asilimia kadhaa. Hiyo inakuwa inasaidia tunapokuja kurudi humu ndani kuangalia tumefikia wapi na tumetokea wapi. Nafikiri hili litakuwa ni tatizo la uhaba wa wataalamu. Mheshimiwa Spika, kutokana na mpango ambao unakuwa unaleta bungeni kuwa na mapungufu kama haya, ndiyo maana mambo mengi yanakuwa hayaendi sawa sawa. Ndiyo maana taifa hili bado linaendelea kuwa katika mazingira magumu. Wananchi wanakuwa wanaishi maisha ya kimaskini, maisha ya mateso, ukata ni mkubwa kweli kweli. Na hili mnaweza mkalikataa, lakini ni kitu ambacho kimekuwa proved na mamlaka kubwa ambazo zinahusika na tafiti mbalimbali. Mfano, nimeona katika ripoti ya BOT Juni mwaka 2017 na Juni 2015 inaonyesha mzunguko wa fedha umeporomoka kutoka asilimia 15 mpaka negative 3%, ambacho hiki Mheshimiwa Spika ni kiwango kikubwa cha rami. Mheshimiwa Spika, BOT pia wanaonyesha kwamba mikopo isiyolipika, yani non-performing loans, imeongezeka kutoka asilimia 5 mpaka asilimia 9. Na hii ndio sababu kubwa ya mabenki yetu kucollapse. Mheshimiwa Spika, World Bank report ya mwezi huu imeonyesha pia kwamba urahisi wa kufanya biashara, yani ease of doing business, Tanzania tumeporomoka kutoka nafasi ya 132 ya mwezi huu, 132 mpaka 137. Deni la taifa ambalo linapaa kwa kasi ya ajabu linaongezeka kwa asilimia 17. Mheshimiwa Mpango, kwa hesabu ya kawaida tu, kama deni linakuwa kwa asilimia 17 na uchumi unakuwa kwa asilimia 6, katika hali ya kawaida ni vigumu kulipa deni hili, kwa sababu huwezi kushindanisha baiskeli na bodaboda. Deni linakwenda kwa spidi kubwa sana ambayo inakuwa sio ya kawaida. Mheshimiwa Spika, serikali na viongozi wake mmekuwa mkijinasibu mara kwa mara kwamba nyie ni serikali ya watu wanyonge, nyie ni serikali ya watu mnaojali maslahi ya watu maskini. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, 70% ya wakulima wa Kitanzania, 75 asilimia ni wanawake. Asilimia 70 ni wakulima, lakini asilimia 75 ya hao ni wanawake. Mheshimiwa Spika, sijaona effort zozote za serikali za kuweza kusaidia hawa wakulima wa taifa hili, hasa katika swala kubwa la mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napitia ripoti ya Poverty and Human Development ambayo imeonyesha kwamba kwa wastani mwananchi mkulima wa Tanzania anatumia kilo 9 Kwenye hekari moja ya shamba lake. Lakini kwa kanchi kadogo kama Malawi, mwananchi wa kawaida kwa wastani anatumia kilo 27 kwa hekari moja. Sasa ninashindwa kuelewa, natafuta reflection ya serikali ambayo inajinasibu kwamba yenyewe ni serikali ya wanyonge. Natafuta reflection ya matendo yake na hawa wanyonge. Reflection ya serikali ya wanyonge haipo kwenye kujenga kiwanja cha ndege wapi kule Chato. Reflection ya serikali ya wanyonge haipo kwenye kununua Bombardier. Bombardier ambazo hata uwezo wa kusimamia bado ni mdogo, zaidi ya tuingiza hasara tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, reflection ya serikali ambayo inajinasibu kwamba ni wanyonge sitegemei kama inaweza ikaumiza sekta binafsi, kwa sababu wote humu ndani tunajua umuhimu wa sekta binafsi katika maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tujaribu kuwa wa kweli. Hebu tuwasaidie hawa Watanzania. Nyie mnafahamu namna ambavyo mambo yanakwenda ambavyo sio vizuri, lakini mnashindwa kusema hapa. Mshaurini Mheshimiwa Rais vizuri. Na nimefurahi kuona baadhi ya wabunge wa CCM wamefunguka na wameonyesha konsani yao kwa Mheshimiwa Mpango. Mheshimiwa Mpango, ukweli ni kwamba kama haya unayoambiwa hautayazingatia, uko mbele ya safari, kila kitu kitakuja kukurudia wewe, kwa sababu nchi inaporomoka. Ukiangalia Mheshimiwa Mkapa alivyokuja, alikuta deni ni kubwa sana, akalishusha mpaka ikawa trilioni 10. Akaja Mheshimiwa Kikwete akaacha deni la trilioni 45. Sasa kipindi kile, kama mnakumbuka vizuri, mwaka jana nilitoa maelezo binafsi kuhusiana na deni la taifa, kutoa angalizo kwa serikali, na ninashukuru na wewe ulikuja ukatoa maelezo kwa kuonyesha konsani yako kwamba umeyakubali na unayafanyia kazi. Lakini cha kusikitisha ni kwamba ile konsani ambayo ulionyesha unakataa, lakini tulizungumza na uliniambia. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, natamani kuona taifa la Tanzania ambalo kwa muda mrefu sana limekuwa ni taifa la kimaskini tunaliangalia kwa jicho la tofauti katika kuleta maendeleo. Kama nilivyotangulia kusema kwamba sitakuwa na mengi ya kusema, maana mengi tumeshayasema kwenye mipango mingine iliyopita. Kwa hiyo haya hata nikiendelea kuongea tutaendelea kurudia tu, mambo ni yale yale, hakuna kinachobadilika, hakuna kinachofanyika, kinachopangwa hapa sicho kinachofanyika. Tunajadiliana mengine, yanafanyika mengine. Ukifuatilia matumizi ya pesa nyingi nyingine hazipitishwi na bajeti ambazo tunakuwa tunazipanga hapa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.